Mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania, Alhaji Athumani Nyamlani, Makamu wa Rais wa TFF, watendaji wote wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 imekuwa ni siku ya kihistoria kwa Tanzania, kwa Kenya na Uganda, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hizi tatu na kwa mara ya kwanza toka kombe la AFCON limeanzishwa mwaka 1957 tumepata heshima ya kuwa wenyeji wa mashindano haya makubwa zaidi ya soka barani Afrika. Katika ngazi ya mashindano haya ndio mashindano makubwa sana. Yaani kwa kifupi, hii ndio kama World Cup ya Afrika. Sasa World Cup ya Afrika tumepewa sisi, ni heshima kubwa sana. Kwa heshima hiyo tuna kila sababu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alitupa wazo la hizi nchi tatu kuweza kushirikiana kwa pamoja, tukatengeneza hiyo falsafa ya Pamoja Bid, ambayo falsafa hiyo sasa hivi inabadilika, sio Pamoja Bid tena, inakuwa Pamoja AFCON. Maana ilikuwa ni maombi, sasa tumepata, sio jamani? Kwa hiyo inakuwa Pamoja AFCON. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kutuzawadia hii Pamoja AFCON. Lakini tunawashukuru sana sana marais wetu watatu. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samuel William Samoei Ruto, Rais wa Kenya, na Mheshimiwa Jenerali Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda. Marais hao watatu wamefanya jambo kubwa sana. Jambo la kwanza ni kutupa vibali sisi mawaziri na kukubali mapendekezo ya wizara tatu ya kuwa na Pamoja Bid. Lakini jambo la pili ambalo ndio kubwa kuliko yote ni kukubali kuweka dhamana za serikali ili uweze kuandaa mashindano makubwa kama haya, hata kombe la dunia. Kigezo cha kwanza ambacho kinapewa uzito mkubwa sana ni ushiriki wa serikali. Na ushiriki wa serikali unakwenda kwa dhamana, au wanapenda lugha ya kigeni wanasema government guarantee. Sasa dhamana ya serikali kwa nchi hizi tatu imekuwa ni kigezo kikubwa sana. Unajua, unaweza kupata dhamana ya serikali moja au dhamana ya serikali nyingine, lakini kuzipata zote tatu ni uzito mkubwa sana. Na dhamana hii moja wameandika na kusaini, na tunafahamu rais wetu anasaini kwa wino mwekundu, kwa wino mwekundu ulidondoka pale. Lakini sio hivyo tu, hizi nchi tatu zitakiwa ziweke dhamana ya dola za Kimarekani milioni 90. Yaani kila nchi inaweka dhamana ya dola za Kimarekani milioni 30. Sasa hilo walilifanya pasipo kusita. Lakini pia tunawashukuru sana marais hawa kwa kuweza kutupa kibali sisi mawaziri wao watatu, vyama vya soka vyote vitatu na mabaraza ya michezo yote matatu kufanya kazi kwa pamoja na kufanikisha jambo hili. Kikao cha mwisho tulikifanyia hapa Dar es Salaam, tena katika ukumbi huu. Tulifanya kikao cha mwisho hapa, walikaa makatibu wakuu, wakakaa mawaziri, tukaweka mikakati. Matokeo yake Mungu ametunyoshea baraka zake na tumeweza kuwa wenyeji wa mashindano haya. Lakini pia tunawashukuru wa Tanzania wote kwa ujumla wao. Na hapa niseme tu, wapo Watanzania wa aina mbili, wote tunawashukuru. Wapo wale ambao walijitoa mwanga kutuunga mkono na kutusemea vizuri, lakini wapo ambao walibeza kwamba hili jambo haliwezekani.
Sisi tunawashukuru wote kwa sababu hata wale waliobeza wana mchango mkubwa. Sababu mtu anapobeza unajiuliza kwa nini anabeza huyu? Ameweka hoja ngapi mezani kubeza hii tunachokifanya? Ukiangalia kuna baadhi ya hoja zina mashiko kutokana na yale mabezo yale, unasema hapa kweli hii ndio hatuungi mkono, lakini anachokisema hiki tukikizingatia tutafanikiwa. Ndio maana hata wao nao tunawashukuru sana wote kwa kutuunga mkono. Lakini tunawashukuru pia wananchi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususani hizi nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Tunawashukuru wananchi hawa. Tumeona baada ya kutangazwa kwamba ni washindi, nchi zote tatu zililipuka kwa shangwe na vifijo. Hiyo inaonekana kwamba wananchi wa nchi hizi tatu walituunga mkono sana. Lakini tunawashukuru sana vyama vya soka vya hizi nchi tatu. Kwa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Karia, Kenya chini ya uongozi wa Rais Niki na Uganda chini ya uongozi wa Rais Magogo. Waliungana, wakashirikiana, na kwa kuwa hawa ndio wenyeji zaidi kule CAF, walikuwa wanaonyesha njia wapi pa kupita, kwamba hapa tupite, hapa tusipite. Lakini baada ya ushindi ule, Jumuiya ya Afrika Mashariki yote hizi nchi tatu, mawaziri, naibu spika wa Uganda pamoja na marais wa FA na watendaji wote, kwa kauli moja walisema Rais Karia anahitaji apewe maua yake kwa kazi ambayo aliifanya. Kwa nini? Rais Karia ni rais wa CECAFA, pamoja na kuwa ni rais wa TFF, ni rais wa CECAFA. CECAFA kuna nchi 11. Kwa hiyo alikuwa mtaji wetu wa kwanza huo. Na Karia ndo alikuwa jemedali kwa upande wa CECAFA. Lakini hata kile kikao kilichofanya maamuzi kile, Karia alikuwepo. Kwa sababu kama rais wa CECAFA anahudhuria vikao vya kamati ya utendaji vya CAF, ingawaji hana kura ya kupiga pale. Lakini uwepo wake ulikuwa ni habari kubwa ya mjini na ilitusaidia sana. Na alisema hili kwa sababu saa nyingine nabii akubaliki nyumbani. Lakini sasa kama nchi zote tatu zimesema Karia apewe maua yake, basi na sisi wa Tanzania ndio tuwa wa kwanza kuyasema hayo. Na historia itamkumbuka ni rais wa kwanza wa TFF hapa Tanzania kupeleka timu AFCON mara mbili mfululizo. Nakumbuka 2019 rais alikuwa Karia. Tumepeleka tena AFCON mwaka huu, rais ni Karia. Ameandika historia nyingine kuwa wenyeji wa AFCON rais ni Karia. Na sisi tumekubaliana, tumekaa serikali na TFF kwamba tunataka 2025 lazima tuende tena AFCON Morocco, ili habari ya kwenda AFCON tuwe wenyeji. Lakini nitakuwa mkosefu wa fadhila nisipowashukuru na kuwapongeza watangulizi wangu. Na hawa ni waheshimiwa mawaziri wawili, Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Hazara Chana, lakini pia na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Hawa ni watangulizi. Wazo hili lilianza kuchakatwa na lilizaliwa wakati Mheshimiwa Mchengerwa ni waziri. Kwa yeye ndo aliyopanda hii mbegu. Akaja Daktari Pindi Chana naye akalichakata hili mpaka likapata baraka za kiserikali. Na mimi nimekuja kumalizia kazi nzuri ambayo watangulizi hao wenzangu wameifanya. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwapongeza watangulizi hao wawili, nao wanastahili maua yao. Lakini niseme wazi, nipongeze hamasa ya mpira kwa Tanzania ambayo imeletwa na vilabu vyetu viwili, Yanga na Simba. Wameifanya ligi yetu kuwa ya 5 barani Afrika na hamasa imekuwa kubwa. Ndio maana hata CAF wameweka mechi ya ufunguzi hapa kati ya Simba na Al Hilal Katika African Football League kwa sababu ya mafanikio ya vilabu hivi viwili. Tunapovisifia hatutaki vibweteke, tunataka viendelee kufanya vizuri zaidi, lakini pia tunataka wale washabiki sasa wa Simba na Yanga kipindi hiki sasa tuhamie kwenye timu ya taifa, tuunge mkono timu ya taifa. Tunajua tunavipenda vilabu vyetu viwili. Sasa tunataka mechi zinazofuata za timu zote za taifa, ziwe za vijana, ziwe za wasichana, ziwe za senior, kwa Tanzania tujaze uwanja kushangilia mechi hizo. Nalisema hili nikijua wazi kwamba wapi AFCON 2027 itafunguliwa bado hatujaamua, na fainali itachezwa wapi bado uamuzi haujafanyika. Lakini kigezo kikubwa ni idadi ya washabiki uwanjani na hamasa. Sasa kama tunataka ufunguzi ufanyike Tanzania na fainali iwepo Tanzania, tunatakiwa kuanzia sasa mechi za timu za taifa viwanja viwe havitoshi. Tukisema tunachezea Mwanza, tujaze uwanja wa Mwanza. Tukisema tunakwenda Majimaji Songea, tukaujaze Majimaji Songea. Tukisema tunakwenda Chamazi, tukaujaze Chamazi. Tukisema tunachezea kwa Mkapa, tujaze kwa Mkapa. Hicho ndio kigezo, kwa sababu sisi kama serikali na TFF tumetekeleza wajibu wetu kuleta AFCON hapa.